Lala usiku ukiota ndoto unavuka. Ukiota ndoto unavuka kwa namna ya ajabu, umefanikiwa kuvuka ng'ambo nyingine. Maana yake ni nini? Ni alama ya kufaulu vikwazo vyote na changamoto zote katika maisha yako. Pale ambapo utalala utaota ndoto unavuka kwenye ndoto, umefanikiwa kuvuka ng'ambo, umefanikiwa kuvuka bahari, umefanikiwa kuvuka eneo moja kwenda eneo lingine. Ni alama kwamba safari ya maisha yako itakuwa na baraka, itakuwa na ushindi, itakuwa na amani tele katika maisha yako. Ndoto nyingine, kulala juu ya maji, kulala juu ya maji au juu ya mto, kulala juu ya maji au juu ya mto au chini ya mto. Alama yake ni nini? Kuna mtu akilala usiku anaota ndoto amelala juu ya maji, ametulia kimya, afanyi jambo lolote lile, afanyi shughuli yoyote ile. Ina maana gani unapoota ndoto umelala juu ya maji? Unapoota ndoto hiyo ni alama kwamba ni kifo. Manake roho ya mauti inakufuatilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umelala, umeota ndoto unatembea, umelala, unaota ndoto umetulia juu ya maji au umezama chini ya maji. Sio alama nzuri, mpendo wangu. Inatakiwa ishughulikie mapema sana hiyo ndoto. Inatakiwa ishughulikie mapema sana, manake adui amekusukumia roho ya mauti. Adui amekusukumia roho ya kifo. Kwa maana yake unatembea na kifo bila wewe kujua. Kwa unapoota ndoto upo juu ya maji umetulia, au unaota ndoto umeogelea mpaka umeishiwa nguvu, mpaka unaona umezama, alafu maji yapo chini, umezama, umekuwa chini ya maji. Hiyo sio ndoto nzuri, ni alama ya kifo. Ndoto nyingine, kuvuka. Unaota ndoto unavuka na meli baharini au mtoni, au unatumia pantoni au mtumbwi au boti, au unaota uko juu ya meli unatembea juu ya maji unasafiri. Ni alama kwamba utafaulu. Leo ninaongelea pia hata habari ya maji. Watu wanaotaga maji hawaelewi ni namna gani. Ndio maana leo Yesu amenipa ufunuo huu wa ndoto za maji. Uelewe unapoota ndoto kwa nyakati gani, kwa wakati gani, ina maana gani. Kwa kuvuka, kulala usiku unaota ndoto unavuka mto na meli, ni alama kwamba utafaulu na mambo yako yatakuwa na maendeleo sana. Ni alama kwamba mambo yako yote yatakuwa na amani na miradi yako itakuwa na maendeleo sana. Kwa sababu gani? Umeota ndoto umepanda meli au boti au mtumbwi au pantoni, unasafiri kutoka ng'ambo kwenda ng'ambo nyingine. Ni alama nzuri, ni alama ya ushindi, ni alama ya baraka na ni alama ya mafanikio ya wewe kuendelea mbele. Yatakuwa na mambo yako.